So tena exclusive nyingine tena na mtangazaji kutoka Clouds FM, XXL pamoja na Bongo Flava, Kennedy the Remedy podcast. Sema kwa upande wa podcast tunasema podcaster, eh? Podcaster pia. Inakuwaje, my brother?
Eh bana, fresh sana.
It's been a long time sijakutana na wewe. Kwanza pia pole, nilikutana na taarifa za kwamba ulipata ajali.
Namshukuru Mungu mzee wangu.
What happened?
Sasa hivi nilipata ajali ya gari.
Okay.
Kwa rudi home nini, ilikuwa ile siku moja kabla ya Pasaka. Sema nashukuru Mungu tumefanikiwa kutoka in one piece. Ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay. Yeah. Nzuri sana.
Show show.
Nice. Na hali sasa hivi, mpaka sasa hivi ipoje hali yako?
So mbaya, nalealea mkono kidogo nini kama kitoto, lakini naendelea, so far naendelea vizuri.
Nzuri sana.
Yeah man.
Nice. Mwaka wa 2020 umeingia kama umetusumbua kidogo na corona and all that. Kwangu mimi ukiniuliza, ugumu ambao nimeupata kwenye kazi ni mkubwa. Sijui kwako.
The same kwa sababu unajua hata hivyo hatukai muda wote kwamba tuko tu studio tunafanya kazi radio, lakini kuna mambo kuna kukutana na watu source, unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo pia na yenyewe ilikuwa inatuletea kama challenge pia kwa upande wetu. Tutakwenda sehemu jamaa akamwambia bwana tuongee tu kwa simu kwa sababu unajua hizi ofisi zetu hawaruhusu kwa issue ya corona na vitu kama hivyo. So ime slow down baadhi ya vitu vingi sana, ikiwemo pia chain ya biashara, kwa sababu kuna mtu akiathirika na mimi kuna namna inanikuta na vitu kama hivyo.
Na kwa upande wa zile business zetu, masuala ya podcasting, mifugo and all that.
Sure. Sana sana kwenye issue ya podcast, kwa sababu nilivyopata ajali nakumbuka ndio nilikuwa natakiwa nitoe episode nyingine ya podcast, lakini sikuweza. Nikaa kama miezi kama miwili hivi sikuweza kutoa ile kwa sababu ya issue za ajali na nini. Sema nimejaribu, nimepambana na itatoka nyingine I guess, katikati ya mwezi huu hapa itatoka nyingine. Alafu mbaya zaidi pia na yenyewe podcast iko na wakati mwingine wale source ambao nakutana nao kwa ajili ya kuweka kwenye podcast, kwa sababu unajua podcast yangu mimi ni platform kwa vijana wenzangu, so I learn through them, au watu wengine pia wajifunze kupitia podcast. Kwa hiyo sasa hata wale watu wanaweza kufikia da jamani, ikifika eneo lake la kazi pale naenda kufanya tuna record podcast itakuwaje? Watu wako wengi, jamaa akwambia da mimi ofisi sijafungua bro. Mambo ya COVID na nini, kwa hiyo kwa una challenge kidogo, lakini pia mixer na mambo ya ajali yali slow down baadhi ya vitu. Yeah.
Na hiyo ni mbaya kusema sama. Mi nimekuwa nikifuatilia sana podcast yako and I can see sometimes unajaribu kutengeneza fusion ya wanafunzi, umeona bwana, na vijana wa kawaida, masuala ya ujasiriamali and all that. Target yako ni nini hasa? Kwa sababu mtu akisikiliza hivi anaweza kusema labda dream yako ni kubwa sana, sema they don't see it kwa ukubwa, yani picha haiji. Tupe picha.
Picha ya podcast yangu ni platform kwa vijana, yani 360. Nikisema 360 nazungumzia vitu vingi sana. Tuongelea masuala ya afya, entertainment, lakini so entertainment ya kwamba bye bye, mimi naenda kurekodi nini, hapana. Mimi nataka mtu ambaye atasikiza podcast ajifunze kitu, aseme hey, bana kumbe kuna hiki kitu, kumbe I can be this na nikafanikiwa kitu fulani. Kwa mfano, huwa napenda kutoa mfano sana kwa sababu ndo ni mshikaji ambaye alini amaze, na kuna wengine wanakuja by the way. Jamaa kazi yake ni kuchora. Kupitia tu kuchora kumemfanya maisha yake yanaenda. Inawezekana kuna career mtu alikuwa anaona kama da hii career mimi nitaweza kufanya maisha, well it's possible. So wale vijana ambao wanaweza kufanya vitu vya tofauti na nini, ndo wale watu mimi nawapa platform. Mimi najifunza kutoka kwao, lakini pia nataka ambaye anasikiliza podcast ajifunze kutoka kwa yule jamaa ambaye, yani kama darasa fulani, sema tuna share tu kitu ambacho anakuwa nacho.
Nice.
Kwa hata kwa wanafunzi vile ambao umeona, nilikuwa najaribu kupima upeo tu wa wanafunzi kipindi kitu kwa kwenye safari za kipepeo. Unauliza wanafunzi, unajua ujasiriamali? Hivyo unajua maana ya ujasiriamali? Unajua inakuwa tu kama story, lakini wale wanajua ujasiriamali. Mtoto kaanza kuuza ubuyu akiwa secondary school, unafikia akiwa mkubwa tena wataanza kusema hamna ajira, wakati kumbe kuna namna ya kujiajiri, uko na uwezo kuifanya. Yeah.
Nice. Nzuri sana. Na so far imebaki kuwa podcast tu. Nawaza hapo mbeleni inaweza ikaja kuwa ambayo ni ikafanya ki ardhi, I mean kwenye ardhi kabisa, maybe on TV or maybe on radio or sometimes kwenda kufanya seminars kwa wanafunzi na vijana.
Umegusa vitu viwili, utafikiri ulikuwepo kwenye desa.
Yeah.
Seminar kuna seminar tumeandaa, nimeshirikiana na baadhi ya watu. Inakuja Na especially hii hapa ni kwa ajili ya pia upcoming artist au wadau wa muziki na vitu kama hivyo inakuja. So far sitaweza kuiongelea sana kwa sasa hivi, lakini kuna hiyo semina inakuja, alafu kuna podcast ina mfumo, ina aina mbili, kuna video na audio. So nilianza na audio, lakini pia naenda na video kwa sababu pia Spotify wametoa nafasi. Sasa hivi unaweza ukaweka picha mjongeo, maana Kiswahili kigumu bora, picha mjongeo, unaweza ukaweka videos kwenye channel yako ya Spotify pale, na maisha yakaenda, watu wakaona kile ambacho unakizungumzia. So far kuna vingi vitakuja, Mungu tuajalie, tuwe na afya, yeah, big time yo, vitu viende sawa.
Vitu viende sawa. That was the time uliniambia uko katika biashara za masuala ya ufugaji na ukulima.
Yes, napotokea mimi, unajua watu wa kaskazini, ufugaji nini nini, of course nimeufanya vile vitu, lakini sio vitu vya mwendelezo kwamba kila siku. Kwa hiyo najaribu kuendelea kuventure kwenye vitu vingine. Yeah, nilifanikiwa kufanya hivyo, nashukuru Mungu nilimaliza. Maana unajua ukimaliza mifugo, sasa tuweke tena mifugo mingine hapo hapo, hapana. Lazima kwa wakulima wenyewe wakwambia inabidi uache banda lipumue. Lakini so far nataka nibadilishe nifanye vitu vingine tena.
Mi nilikuwa inspired na wewe kwa sababu ulikuwa ni kijana na ukaoa. People believe ukiwa kwenye industry ya utangazaji au tuseme upo kwenye entertainment industry, ni ngumu sana kupursue au kufikia dream zako, as in kufikia kuwa on spot kama uta reveal kwa watu kwamba mimi nimeoa. Unakutana na hizi changamoto?
Ushamba tu, mimi sijawahi. Mi to be honest, kwa sababu sijawahi, plan yangu ya kuingia kwenye ndoa, kuwa na familia na nini, ilikuwa ni plan yangu. Sikuwa inspired na mtu, sikuwa influenced na mtu wala nini. Yaani sikuwahi kuangalia sehemu kusema, nataka kuwa kama vile. No. Mimi niliona it's a right time, nimekutana na mtu sahihi kwangu. Na yani the rest is a movie. So ilikuwa fresh tu. Wala yani unajua kwanza kufikiria eti sijui itakuwa ni nini. Wewe unataka ufanyeje? Yaani unataka lini ndio uoe? Kwa mfano ukiulizwa wewe unataka ukiwa na miaka mingapi ndio uoe? Wengi wataanza kuangalia ma role model wao, sijui nini. Sasa role model kwenye kila kitu bro. Huna maamuzi ya kwako ambayo unajitegemea. Inabidi fike sehemu yani huna hela alafu unasema mimi nakaza. Natulia, yani watu wanaagiza ba mimi siagizi. Kwa sababu hela ambayo unayo unajua mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu anafanya vitu kutokana na plan zake. That was my plan na nashukuru Mungu. Again nilikutana na mtu sahihi and that's it.
Nice.
Yeah man.
Nzuri sana. KENEDY ni mtangazaji ambaye anatazamwa sana this time. Sana, pengine kwa generation ya vijana vijana sisi masharobaro watu wanakuwa wanakutazama sana. KENEDY aliwahi kuniambia hana mpango kabisa wa kumiliki labda online TV akasumbuane na ma content and all that, ila kuna kitu KENEDY anatakiwa akifanye kwa ajili ya vijana ambao wanamtazama ukiachana na podcast. What is that?
Mi ni kutoa platform tu. Kutoa platform bro. Yaani kutoa platform. So kwenye kile ambacho nakifanya nitakuwa najitahidi kutoa platform. Yeah, either ni kwenye utangazaji, kama kuna mtu atakuwa anaonyesha nia na nini, na mimi nina sehemu ya kuweza kumpa hiyo platform, nitamuonyesha, nitampa, to be honest.
Mwezi wa sita ulikuwa mwezi gani kwako?
Mwezi wa sita unamaanisha mwezi uliopita, right? Ulikuwa kama 2020 mwanangu. Kama 2020, kwa sababu watu wengi nilikuwa na wadai, kila mtu anakuambia COVID, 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 COVID. Afu unajua watu kama mtu kama mimi, kazi zangu nyingine nyingi ni za matangazo. Fanya matangazo ya mtu anakaa muda mrefu akulipi. Who knows, anakuambia COVID. Sasa da, unaona da, sasa COVID, COVID. So ilikuwa hivyo yani, lakini nashukuru Mungu we are good. We are good.
Na hicho ndo kipindi ambacho ulikaa kwenye kiti cha kuwa main host wa XXL baada ya BDOZEN Kuondoka. How is the life?
Maisha, unajua sasa, unajua kitu ambacho nje hakionekani ni kwamba unajua XXL ni taasisi. XXL ni taasisi in the sense kwamba mimi kuwepo pale sio kwamba eti mimi ndo kila kitu. Kuna watu behind me, mtu kama sita. Watu wapanga budget ya wiki, ya mwezi. Kwa hiyo yani ni timu kubwa kidogo. Kwa hiyo XXL ni, yani mimi niliona tu ni it's just a normal day. Tuendelee na maisha. Yeah, breaking news inatokea kila siku bro. So yani I was like okay, it's another one na itaisha na itakuja nyingine. Yeah.
Ulikuwa unaiona ile kuja? Did you see it coming kwamba BDOZEN will one day be gone here?
Kila mtu ambaye yuko kwenye XXL ameandaliwa kuendesha ile show. Kiasi kwamba hata mimi kesho nisipokuwepo kuna mwingine atasimama.
Alafu the good thing kama ambavyo nimekuambia ni taasisi. Kwa hiyo taasisi ikiwa inaendeshwa, unajua iendeshwe na mtu mmoja, inakuwa ni kikundi cha watu. Kwa hata producer anahakikisha kwamba kila mtu anakuwa na uwezo wa kuweza kusimamia show. Yeah.
Kama sijakosea, yeye ndo alikuwa brand manager wa XXL. Kwa hiyo position yake sasa hivi iko na wewe Kennedy.
No, brand manager wa XXL sasa hivi ni Adam. Mimi ni anchor. Kuna utofauti brand manager na anchor. Ni vitu viwili.
Kwa maana kwamba wewe ni main host, yeye ni brand manager.
Yeye ni brand manager. Lakini kuwa main host au kuwa brand manager haina utofauti. Yani yale ni majina tu kwamba leo utashikilia sahani, huyu atashikilia bakuli ili jambo liende. Yani haina utofauti wowote. Wote bado tunabaki ni watangazaji wa XXL. Sure man.
Ukienda shule kwa wanafunzi kibao, kwa mfano labda DSD ambako mimi nimesoma, every presenter's dream ni kuja kuhost XXL. Hiyo ni fact. Ukienda kwa wanafunzi wanaosomea uandishi wa habari sasa hivi, dream yao ni kuja kusimama one day kuwa main host wa XXL.
XXL.
Yeah man. So inachukuliwa kama labda pengine it's a very big thing, ni kitu kikubwa sana. Uko nacho sasa hivi and you're telling me maisha yako normal. Meaning hata ukiwa main host wa kule haina ugumu kama vile ambavyo watu waga wanaiwazia kwamba man itakuwa ina uzito hivi.
Nomo nilozungumzia mimi ni eneo langu la kazi. Bana mimi ni siku kama siku nyingine. Yani kuingia pale kukaa kama, kwa sababu ulivyosema Dozen alivyoondoka na nini, Dozen alikuwa anasafiri. Usisahau kwenye historia tu ni kwamba Dozen alikuwa anasafiri pia kipindi fulani, alikuwa anaenda kwenye biashara zake au labda yuko likizo wakati mwingine au yuko ana dharura, so mimi nilikuwa na sit in for him. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nishazoea kukifanya. Umeona, ndio basi sijashtuka, yani nimeona ni kitu cha kawaida kwangu kwamba mimi si huwaga nafanya. Unajua, kwa mfano wewe una kazi ya kupika ugali, alafu I mean kuna mtu ana kazi ya kupika ugali na wewe unajua, alafu ghafla akaondoka, kwa hiyo inabidi upike. Kwa hiyo huoni kama ni issue. Unaona, kumbe ni ile ni majukumu yetu ya kawaida. Yeah.
Nzuri sana. Milango iko wazi kwa media nyingine kuja kumapproach Kennedy kama wataweka mpunga mzuri.
Kwa plan zangu sasa hivi na mambo mengi yani. Kwa swala la kuhama bado, ila nitatangaza. Nitawatangazia jamani sasa naama, lakini no. Clouds ni sehemu ambayo inanikuza bado, kwa hiyo sina fikra za haraka kiasi hicho kusema kwamba nataka nihame, nataka nihame. Yeah. Though this is life, you never know. Ni maisha pia. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea wapo washikaji ambao wanaweza kukuwekea mpunga ambao ukaeleweka and ukaona kabisa wanaweza kukusogeza karibu na dream zako, unaweza fungua mlango.
The good thing, yani kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba it's not about the money. Wakati mwingine sio kuhusiana na pesa tu. Pesa sio kila kitu. Unaweza ukapewa pesa lakini usiridhike na kile ambacho unakifanya kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi hela sio kila kitu. Mpaka mimi niwe nimemaliza kile ambacho nilikuwa nimekipanga kukifanya Clouds, then nitajua nini cha kufanya. Alafu pia nadhani moja kati ya ndoto ambazo mimi ninazo sio kuishia kuwa mtangazaji tu. Mimi nina ndoto tu ya kuja kufanya biashara, mjasiriamali na kufanya vitu vingine tofauti kabisa. So sitaki kuja kuzeekea nikiwa kwenye mic, na naomba Mungu anisaidie sana kwenye hilo. Yaani kiukweli naomba Mungu sana nisije nikazeekea kwenye mic, kwa sababu hakuna kitu kibaya sana kama unakaa miaka yote alafu plan yako kumbe ilikuwa ni kutangaza. Alafu sasa kwa hapo una kitu kingine hapa natangaza tu. Sasa mimi huwezi kutangaza milele. Kuna sehemu stage kwenye maisha inafika, it's either ukafanye vitu vingine na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwenye game unaweza ukakaa kwa miaka mingapi?
Kwa haraka haraka basi siwezi kuambia itakuwa miaka 10, lakini all in all sina tu mpango wa kukaa kwenye redio maisha yangu yote. Yeah, ila nina hamu ya kuja kuwa mwekezaji, mfanya biashara na vitu tofauti tofauti.
Mlikuwa na Joseph Kusaga kwenye XXL juzi, na alikuwa anamtafuta mtu wa kurithi nafasi ya Ruge, kwa maana ya kwamba mtu ambaye siku bwana
Ile bana katika tangulia tumchezee nyimbo ya atakayofariki.
nikaona kama mmeipotezea hii.
Stori za msiba zinakuwaga ngumu sana, na haswa haswa mtu anakuambia, mimi nitangulie, mimi na wewe nani atangulie? Kifo sio cha kukiogopa, tunafundishwa hivyo kwenye nyumba za ibada, lakini do bro, asikwambie mtu. Bana, huwezi kusema mimi hapa, mimi hapa, kumbe wewe ndo unatangulia. Though kila mtu ataondoka kwenye uso wa dunia, ila hata mwenyewe niliona mambo gani bana.
Kwenye hiyo interview ali Sikumbuki story ilikuwaje.
Nikaona noma.
I mean, okay, story ilikuwa ni swali kuhusiana na Clouds kuanza kucheza ngoma za Lady Jaydee sasa hivi, and akasema yeye hajawahi kuwa na ugomvi na Lady Jaydee. Things are okay, lakini swali alilowauliza ni kwamba kwa nini msiwe sawa na kila mtu? Hapo nadhani alikuwa anamaanisha na wengine ambao hawachezwi Clouds. Umeona bwana, na sasa hivi ukisema wasochezwa Clouds, pengine picha kwa haraka inaweza kaja Wasafi. So ni swali ambalo lilikuwa haido, halikujibiwa, tunaweza tukalijibu sasa hivi. Kwa nini zisichezwe nazo wengine?
Kwa sababu ni jambo la mjengo, nadhani mjengo utajibia hilo. Though mimi niliwahi kuona, I guess ilikuwa ni Clouds haijawahi kutoa matangazo kusema hawachezi ngoma zao. Ila wao kwenye interview walisema wasicheze ngoma zetu. Sijui kama kwenye history mnaikumbuka hiyo. Kwa hiyo nadhani mdig deep tu mtapata.
Somehow, some way, kwa sababu wewe ni mtangazaji, ulishawahi kukaa ukaumia, lakini kwamba kwa nini media zina choose tumcheze Kennedy leo, tusimcheze Adam, tumcheze Adam, tusimcheze Kennedy? Ushawahi kukaa ukasema I wish itokee tu tuko sawa, nikaruhusiwa kucheza mziki wa mtu yoyote, kumuongelea mtu yoyote? Ishawahi kupita wewe kwenye mawazo yako?
Mpaka hata hapa nilipofika mzee wangu, ukitoka kwenye kipindi kuna watu wakula, mbona ngoma yangu hujacheza? So it means tuna muziki mwingi sana ambao hata tukimaliza kipindi au vipindi haujamalizwa kucheza. Kila mtu anatamani nafasi ya ile platform ya ngoma yake kusikika pale. So kama ulichoose tusicheze nyimbo zako, basi tena ukitupa nafasi, si platform iko tu, haijai kuondoka.
So hapa
Lakini mimi sijai kuregret it. Kwa nini sasa si uliamua mwenyewe bro?
I know, kuna ile kwamba sema ibidi tu tuwe sawa ili kila kitu kiwe sawa tu, kwamba you can do whatever you want, why should we have boundaries?
Maisha yenyewe hata hayako hivyo. Yaani maisha yenyewe sio soft kama mkate. Yaani maisha ni magumu kama mkate ambao umeachwa wazi kwenye sahani ukalala utupu bila kuwekwa kwenye nylon. Hii ikimaanisha kwamba maisha hayako fair. Kuna vitu unaweza kufikia ukatamani, ingekuwa vilaini laini tu hata usingefika hapo. So it's a struggle. Kila mtu atashinda mechi zake, kila mtu apambanie kombe lake. So it is what it is, wenyewe wanakuambia.
So ikitokea papo amesema bwana Wasafi mtuchezee ngoma, Kennedy is just cool, tutafanya.
Sasa mi kwani nilikataa mara ya kwanza? So wakitoa nafasi na mjengo ukapokea hizo hayo maombi yao, basi ngoma zitaendelea tu kama kawaida. Yeah.
Nzuri sana.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kujua pia pale wapi ulikosea, wapi uliteleza. Mara nyingi inakuwaga ni upande mmoja. Clouds wapigi ngoma za watu. Wewe ulifuatilia ukajua nani alisema kwa nini hizi nyimbo zisipigwe. Kila mtu haba alafu nyie. Bro, go back to the history. Angalia nani alisema.
So to put the record clear ni kwamba wao ndo walisema ngoma zao zisichezwe, sio nyinyi mlisema hatucheze ngoma zao.
Google ina kila kitu. Unahitaji bando tu. Usitumie nguvu nyingi. Usitumie nguvu nyingi. Google ina vitu vingi sana, imeweka historia za watu wengi sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo lolote. Ukiingia tu pale utajua mbivu ni vipi na ni aje ni aje.
Sema Kennedy, watu wengi wanahisi labda kwa sababu BDOZEN baada ya kuondoka you guys won't be friends, kama pengine mlikuwa na huo ushikaji. Uhusiano umekufa, umepungua au umekuwa washed away?
Hauwezi amini. Hata juzi tumetoka kuchat naye. Mwanangu, yani kuhama eneo la kazi sio kufuta urafiki. Yani urafiki na kazi vitu tofauti. So we are friends. He's my brother. Bana fresh chali uko poa poa, basi haina noma. Yaani mimi hatuna noma kabisa. Alafu hiyo ni moja kati ya mawazo potofu sana kwa watu. Kwamba mtu akiondoka sehemu basi una noma naye. Hii dunia bro, mimi napita tu hapo mara labda nimepata tatizo la gari au la kiafya au kuna sehemu inabidi bana bro, hebu nisaidie hapa, au mdogo wangu, unajua hapa mdogo wangu hapa atanisaidia kitu fulani. So mimi na bro hatuna noma. We cool like that. Very very friendly. Kabisa kabisa.
Na hapa sasa we have to put the statement clear. Kulikuwa kuna stories za kwamba labda mshikaji aliondoka kwa sababu kuna mieyusho imeshaanza kutokea hapa sijui na nini, labda wengine wana connect na kwamba Ruge Mutahaba ameondoka bwana, so doesn't seize ajioni kabisa. Kila mtu alikuwa anasema ya kwake. Kuna any situation imebadilika tangu Ruge Mutahaba ameondoka ambayo inakuwa not, haina comfortability kwa watangazaji au kwa wafanyakazi?
Hapana, hapana, hapana. Zaidi tu kwamba ofisi yake hatuitembelei tena mara kwa mara, hatuonani naye physically. Lakini for what I know, marehemu alipandaga mbegu ya Ruge ndani ya kila mmoja wetu.
Kwenye timu ambazo ziko hapa ndani. Kwa hiyo yani kuna vitu unafanya da, hii mzee, yani mzee angekubali hii kitu kizuri. Yani hakuna kilichobadilika zaidi ya yeye kumkosa physically. Okay. Yeah.
Kennedy ataendelea kucheza kufanya Bongo Flava kwa sababu sasa hivi majukumu mazito.
Majukumu mazito ya Double XL hapa hapana, hapana. Alafu the fact yani ni kwamba da, kiukweli viongozi wangu wenyewe watapanga, kwa sababu wao ndo walinipangia pia niingie Bongo Flava kipindi nimekuja Double XL. So mimi nitaendelea kutoa nafasi. Bongo Flava ni sehemu ya nafasi, mzee wangu. Ndio maana nakwambia hapa nikitokaga tunakutana na upcoming artists wengi sana nikimaliza kipindi. Hiyo ni kwa sababu kila mtu anatafuta nafasi. Kila mtu kaja kitengo cha muziki aleta nyimbo pale, ambapo bana, hii nyimbo yako hii nzuri, karekebisha. Kiambia bana bro, naenda kurekebisha lakini nakuja naweza nikapata nafasi. Kwa hiyo nakuwa na list na list na list. Na kama utakumbuka kuna Jumamosi kama mbili zilizopita nilifanya content moja na brothers, jamaa mmoja anaitwa Patrick PH na Mike wa Jamii Forum, Mike Mushi. Na mshikaji wangu mmoja anaitwa Muro King. Wale jamaa tulikuwa tunazungumzia mambo ya branding na nini. Lengo langu pia kwenye Bongo Flava ni kuwa natoa darasa kwa upcoming artist. Wakati unakuja kutafuta nafasi, unalia maana bana Kennedy amchezi ngoma zetu, amchezi ngoma zetu, lakini then tukishacheza ngoma yako utafanya nini? Kwamba ikimaanisha kwamba radio sio kila kitu. Radio ni chombo kingine, ni platform nyingine tu kama zilivyo platform zingine. Watu wanasahau kwamba kuna online TVs kama hivi, umeelewa? Watu waoni kama kuna online platforms kwamba unaweza ukaweka ngoma yako kwenye mitandao na watu wakasikiliza na uka earn money na uka earn respect na maisha yakaenda. Yeah.
Sana. Okay, winding up, niwache ukapumzike. Niachie list ya wasanii watano ambao kwako they are doing the best sasa hivi bila kuangalia matabaka ya kwamba huyu hatumcheze. List tu ya wasanii watano ambao yo man, these are dope.
Sasa mimi nawajua ni wale ambao wanacheza. Unajua huwezi kuniambia nikutajie, huwezi kuniambia nikutajie msanii wa country ngoma ambazo sizichezagi, lakini naweza nikutajia ngoma ambazo huwa nazitambulisha, nazicheza na wengine labda nakutana nao studio. Kwa mfano, kuna mtoto wa kike anaitwa Naomi Sia. I say Naomi Sia, ukamsikilize bro. Kuna jamaa anaitwa Gifted Son. No, yeah, naye naomba umsikilize brother. Kuna jamaa mwingine anaitwa nani? Anaitwa nani huyu jamaa? Juzi ameshinda kwenye shindano la Navikenzo. Jamaa anaitwa 6 9 Jini, kitu kama hicho. Jina lake sijalipata vizuri, lakini ni mshikaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kuna Rapture, kuna Frederick Muller, umeona, kuna nani mwingine tena? Hao ni vijana kina alikuwa kwa Vanessa Mdee, Brian Simba. Wale jamaa wana muziki ambao bana hii bongo hapo, hii bongo hapo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Na kwa washikaji ambao tayari wako na jina yao on pick.
Wengine mashavu washakula tu, bana inatosha. Wewe acha niwasifie ambao wanakuja.
Nice.
Honestly, lakini wengine hao wote ambao tunacheza ngoma zao wanafanya vizuri, honestly speaking. Yeah. Na sasa hivi naona game imechangamka, weusi kama wamekiamsha, alafu muda sio mrefu kuna kikosi kazi pale kinakuja muda sio mrefu, kwa hiyo yani mambo yanakuwa moto zaidi.
Bulbul. Nice.
Hivi bulbul inakuwa gani?
Ililetwa tu na tunaishi nayo.
Eti bulbul haina noma.
Okay, winding up, chochote cha kumalizia ambacho ulisema wakati mimi nakupigia hapo kana yo this kid akija tu hiki itabidi tuongee.
Si tufanye kazi sisi. Tufanye kazi, ukipata nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi. Ukipata pengo, ingiza mchongo. Basi.
Done deal.
Yani ukiona pengo ingiza mchongo, kwa sababu hamna mtu aleng'oa jino, basi weka mchongo.
Okay.
Basi.
Nice.
Hivyo hivyo.
So podcast ya episode ya 11 lini?
Inakuja. Kuna moja nilitoa tu ya kuombaomba radhi, alafu kama uko hujui mwanangu, podcast inafuatiliwa nje ya nchi hata kuliko ndani ya nchi.
Kweli?
Haki ya nani nakwambia?
Sasa nimeona pia na Vanessa anafanya podcast.
Vanessa anafanya podcast, lakini ya Vanessa is more of a personal issues.
Yeah.
Ongea mambo yake personal, unajua kila mtu ana guts za kufanya, lakini mimi sasa mimi kidogo ya kwangu tofauti.
Masuala ya profile.
Nataka watu wengine wajiprofile kupitia podcast yangu ili wewe usikie useme dana, mimi nataka nifanye hiki kitu, na mimi nataka nijifunze kitu kama hiki. So ni kitu kizuri sana. Ndio kuna podcast naiandaa, itawashtua wengi kidogo. Tukusanye vijana hapa mjini, nitaongea nao alafu nitashare na nyinyi. Ya kitofauti kidogo, sio kila siku tuongelee tu, hata tuongelee vitu tofauti. Kwa hiyo kuna moja naiandaa, vijana wenzangu wakinipa ruhusa nitawakaribisha. Hata nyinyi nitawakaribisha.
Sisi tu sehemu moja tu tumefika. Sema ilibidi ile way of ya podcast yako ile.
Yes. Nataka tuifanye kama
Tumekaa
Kama inakuwa kama ni round table fulani na nini, tutakuwa tuna discuss issues na namna kuweza kusogea mbele. Kwa mfano issues za ujirudiaji wa content. Unajua pia na yenyewe ni issue nyingine hiyo.
Yes.
Lakini kuna watu wanatafutaga content kitofauti kabisa. Hey, huyu jamaa katoa wapi content? Lakini wewe ulikuwa nao, lakini ulikuwa umeiona. So it's like that.
Nice. Mi niseme asante pia kwa kunifungulia mlango mwingine wa kuja kukutana na wewe. Shukran sana. Hopefully next time pia utaniruhusu nifike kwako.
Ba nikaribishe studio basi.
Soon.
Hivi magari yanapita tuchanganya.
Tuongee mengi zaidi.
Au sio?
Yeah, very true.
Poa brother, asante sana. Hey yo, SamMisago TV, respect.
Shukran. Shukran.